And I, Collins Okomondi, I told Malisafi in simple Kiswahili, this is what I said and I quote: Malisafi, ukipata Pamela mwambie aache pombe. She's too young for that.
Pombe gani nilikunywa? Umejua umeshinda tu na pombe. Pombe gani nilikunywa?
Hiyo pombe alikunywa once.
Nilikunywa.
Tulia nimalize kwanza.
Uko na evidence analewanga.
Tulia tu Pamela, tulia ni kwa Pamela, it is good to listen then utaongea mpaka jioni.
Kwenda.
Obviously, Malisafi akaanza ku da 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 venye unajuanga. Nikamwambia I met a video of Pamela seemingly intoxicated. Okay? Seemingly intoxicated. According to ile video, you cannot tell me ulikuwa normal. Okay, to me, you are appearing drunk to me. Ulikuwa unakaa mlevi. Okay? When you are lamenting that hata ukikufa saa hii sijui tusi stress, mama yako is the best person, blah blah blah. According to me, you are seemingly intoxicated. Okay? Then nikaambia Malisafi another thing. I also met another video. Sijui mbona hizo video zako zinakuja kwa FYP yangu of Pamela.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
What did you do with the money? Alifanya na hiyo pesa? Nauliza tu. Alifanya na hiyo pesa? Haya Pamela, ile guys, I want war. Listen to this war.
Lakini mbona ampenange watu wakinini, mtu akichange.
Ndio huyu. Nasikia unanicharaza.
Sikia mwingine.
Si ndio watu tunaona comment section.
Mbona mpenange mtu
Sikia mwingine. Sisi hata tunaongelea vitu zingine. Anyway, tu umekuja.
Wewe unasema sijui
Kolo, let me tell you guys, watu wanasema wewe ndio ulianza story yangu.
Pamela.
Kolo, have I ever offended you somewhere?
Ah, sasa wait, wait, sasa let me speak. So wait, wewe ndio umejileta sasa tulia. Pamela, yesterday I co-hosted King Master, Jennifer, Malisafi, and yours truly. Okay? The four of us. And I, Collins Okomondi, I told Malisafi in simple Kiswahili, this is what I said and I quote: Malisafi, ukipata Pamela mwambie aache pombe. She's too young for that.
Pombe gani nilikunywa? Umejua umeshinda tu na pombe. Pombe gani nilikunywa?
Hiyo pombe alikunywa once.
Nilikunywa.
Tulia nimalize kwanza.
Uko na evidence analewanga.
Tulia tu Pamela, tulia ni kwa Pamela, it is good to listen then utaongea mpaka jioni.
Kwenda.
Obviously, Malisafi akaanza ku da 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 venye unajuanga. Nikamwambia I met a video of Pamela seemingly intoxicated. Okay? Seemingly intoxicated. According to ile video, you cannot tell me ulikuwa normal. Okay, to me, you are appearing drunk to me. Ulikuwa unakaa mlevi. Okay? When you are lamenting that hata ukikufa saa hii sijui tusi stress, mama yako is the best person, blah blah blah. According to me, you are seemingly intoxicated. Okay? Then nikaambia Malisafi another thing. I also met another video. Sijui mbona hizo video zako zinakuja kwa FYP yangu of Pamela with the wig. Okay?
Kasema nakaa nyani. Endelea.
Tulia, tulia. With the wig, eyelashes and a lot of makeup.
Hakufanya makeup for your information.
Okay?
Thank you. Yeah.
Nikaambia yeah, it is good for information. Nikaambia Malisafi, there is something called skin tone. Mtu anakufanyia makeup anafaa kujua skin tone yako. Okay? I think popular kwa hapo kando yako knows a lot about makeup. Anafaa
Hakufanyiwa makeup.
Sikufanyiwa makeup hata wenye tulikuwa live tukivaa
Hakufanyiwa makeup.
Waka, mimi ni mwanaume sasa sijui Pamela, mimi ni
walikuwa hapa.
Hakufanyiwa makeup.
mwanaume hawa. Sijui makeup.
Kolo hakufanyiwa makeup.
Okay, me according to me that was makeup, you sijui mimi ni mwanaume jamani.
Hakufanyiwa.
Mimi sijui.
That wasn't makeup.
Ngoja tuacha malize.
Okay? Haya, foundation, nimesikia inaitwa foundation. So huyu mtu alilay hiyo foundation. Nikamwambia alilay foundation that did not match the skin tone of Pamela. Hivyo tu. So from there now the rest came in. So the rest are rumors. But those are the things I said.
Mimi sijui
Okay, lakini yangu ya maana nilisema ni And I'm happy Popular is there. Mimi napendanga ukweli mtu akiwa.
Kusema nilimharibu, ameharibika. Msichana na meza interest nilimharibu aje?
I am coming there. I am coming there.
Labda munikome.
The third thing I say.
Oda na
Foundation ya wajeni ujinga. The third thing that I said, nilikuwa sema vitu tatu. Kwamba there is a group ya Popular. Okay?
Ya Popular ni nani?
It was a group ya Popular. But there is a group that inapeleka Pamela mbio sana.
Nani? Which group?
Mbio kabisa.
Sinanga group. This is the only friend I'm
Imemweka on toes.
Hakunanga group anakuanga na mnajonga ni mimi tunakuanga beshte yake.
working with.
Hakuna group. Mkwe direct mseme ni mimi vile mko mnasema. Acha kufanya ti group group. Si ilikuwa ni mimi.
Yeah. So imeweka
Mbona mnanga na nani kama si mimi?
Pamela on toes with the latest models in town. As in, ni ile kitu inaharakishwa kuiva. Okay? Ni ile kitu inaharakishwa kuiva. Nikasema let her be careful. Pamela is very young. Pamela is very very young. Very. Maybe ni sura ndio kubwa hapo. Pamela is very young.
Yangu unamjua.
Sawa sawa. That is what I said. And those are my words as Collins Okumundi. So if by any chance they did not sit well with you, so be it. But Pamela, mimi nikionaga kitu Pamela, umejua tu penye tumetoana hata kabla Popular kujua. Popular amekujua jana hapa. Unajua penye tumetoana.
Can I talk, Polo? Can I talk?
So vitu zingine nikiona iendi vizuri, mimi nasema tu kweli. Hapa naye sioni vizuri, okay? Especially when now you can open live because Pamela huwezi nidanganya huko umelewa, hauwezi nidanganya hata
Let me tell you,
Alikuwa hajalewa,
ujifanye aje.
let me tell you, wenye niliingia na wa live wa kwanza knows the reason.
alikuwa hajalewa. Acha uongo.
Umejua nyinyi mmepata recording kama ni nini?
Hata hizi kudanga. Ulikuwa hapo, ulikuwa unamsaidia kulewa.
Umejua wewe umepata recording kama iko nusu.
Ulimpea hiyo pombe.
Ungekuwa kwa live yangu, ungekuwa hapo how things began and nilianza kulia nini. Let me tell you one thing, Kolo. Hiyo siku tulienda nini ya Shalkido, ilikuwa wapi? Tulienda candle lighting ya Shalkido. Mimi, Massage Steve Massage, Swings Mauno, Baba T, we were there.
Hadi MC Chris.
Pop na MC Chris, we were there. After kurudi, I'm having my own things. Hata sasa naweza nikiamua naweza lia tu venye nataka kwa hii live. But you will not come useme eti oh, Pam alilewa. Nililewea nini? Mimi nilitoka huko nikakuja fridge yangu nikikufungulia sasa utapata tu masoda hapo ndani. Understand? Hakuna venye utakuja tu useme tu mtu alilewa. Second to you, Kolo, wewe Kolo na Mali Safi. This is not the first time mimi napatanga mkinichamba mambo ya oh lesbian nini. Kuna lesbian yenu imepotea. Hata kama nitaanza kulamba watu, nitakulamba.
Lesbian haikutajwa, kama itajwa usiku najua lesbian haikutajwa.
Sasa no, nasema ilitajwa,
Ilitajwa, ilitajwa.
Nani alitaja?
We ilitajwa.
nimeanza kuwa lesbian.
Mbona ilitajwa kwa hiyo nini, kwa hiyo recording?
Let me tell you, mimi I'm dating someone.
Nani alitaja lesbian?
Aliongea hapo, nilisikia ikitajwa.
Ah, mpupule kidogo. Pamela, nani alitaja?
Mnajifanya hapa saa hii.
Sikiza.
Mbona msiongee vile mlikuwa mnaongea huko kwa live jana?
Nani alitaja lesbian?
Kolo, I always respect you. Na sijawahi
Pamela,
Mnajifanya hapa.
tangu nikutane na wewe sijawahi kuja hapa live kunini Kiza.
Pamela tulia. Pamela, nani alitaja lesbian? Nani alitaja lesbian, Pamela?
Kiza. Si venye mlikuwa na kina Jennifer, kina nani Jennifer anataja lesbian na yeye alikuwa na lambo huko na puoyo.
You know, nyamaza. Wacha sasa nikwambie ukweli nitaki kujua. Number one, Pamela, kuna issue na Jennifer. You once shared a man. Mali safi, mali safi.
Mimi sina issue na yeye.
Ah, tusikize.
Man mwenye tulishare si mimi, man mwenye tulishare alishare through online, mimi nikashare through physically man.
Ah, tulia kwanza Pamela. Ya, Pamela umejua vitu zingine, listen.
Mimi sina issue na yeye. Mbona nikuwe issue na yeye?
Popular na mali safi, mali safi na Popular, mali safi na Popular wanakuanga na issues.
I don't have problems with her and he knows that.
Niliambia mali safi ni kama Popular alimnyima.
Mali safi na ngoa, wewe usiniingize kwa hiyo upuzi.
Okay?
Issue gani?
Unaona?
Issue gani?
So huyu na mali safi is always against this one.
Issue gani? Mali safi ushaisikia nikichambana na mali safi?
Okay?
Ushaisikia?
But yeye huwa anakutamba kila siku. Yeye ndiye alisema ati Pamela analambwa.
Yeye ananichamba because nilimnyima kasusu.
Nilimwambia either Popular alimnyima. That is why Malisafi is always against Popular. Okay? Anytime tu Popular ametajwa anaongea vibaya.
So skiza, Kolo, kitu mali safi. Guys, do you want, mimi nikitengeneza nail o ocha la luru, kaloso wia o ocha loki. Kalosango o ocha. Do you want me to go back to my life? Are you not the same people nikipostingi videos huko mnasema eti yo nilikuwa na kama iti. Video zangu za kitambo. Si mlikuwa mnasema nilikuwa nakaa maiti nikiwa kitambo huko.
Neta
That now nimeshakuja Nairobi, transformed myself, mmeanza kusema wewe wanakaa nini tena?
Pole nimecheka.
Really? Na let me tell you, alafu hakuna kitu nani Kolo ulinishangaa Ushago, si ndio?
Okay, Pamela, I am happy. One thing I'm happy for you.
Tangu nikuja hapa Nairobi, nimewahi kuja hapa nikuambie eti can you help me, can you, nataka unisaidie, nataka unisaidie.
Hapana.
Nimewahi. Hata huo mali safi sijai mwambia eti oh nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Hapana. Lakini mimi tunajua, mimi mwenyewe sikupangi. Chungana na kina Popular na hizo takataka zingine zitakuangusha. Mbona umeshuka nikwambie ukweli? Mimi hawa sikupangi hawa. Chungana na watu kama Popular. Mimi I want to tell Popular when she's there. Mimi sikupangi mtu yote. Chungana na kina Popular. Watakudanganya na alama ye twende huko, twende so, twende party, twende kekure. By the time unafika 30 uko na mtoto ushago, hawana watoto, hawana maisha. Uko na mama ushago anateseka, uko na mtoto ushago anateseka. Umeachwa hapo. Umekuwa available. Warudishe hapa niwaambie ukweli, mimi siogopangi mtu yote. Hala. Na? Sasa utadanganywa wewe. By the time mambo zinaenda segemnege. Uko ushago. Hey. Unataka kuwekana wasichana wana watoto hawana anything, kazi ni kuandamana na Nairobi na kulambana. Utawezana? Utawezana? Eh? Ukiambiwa ati unakasirika. Hey! Hata I wish you would have listened. How I wish you would have listened. Sisi tunaambianga watu ukweli because these are mistakes we did and it went bad for us. We are more experienced than you. Kama ni malaya, mimi ni malaya 001. Ah. Saa zingine sio wivu. This is a lady we know how she came through. Saa hii ameingia kwa group awejiwe, group ya mabaddies. Utawezana na mabaddies. Mabaddies ni watu wamewekwa, wanalipiwa rent, kazi ni tunaenda bag 5, sijui bag 6, bag 7, sijui Funkin Fest, Fly Fest, Monkey Fest, Mombasa Fest, Kiangu Fest. Hizo ndio kazi zao. Kalenda yake ni October Fest, January Fest, February Fest, birthday ya Mary, birthday ya Ann, baby socks, sijui ya nani. Those are, hiyo ni maisha. Utawezana? Utawezana maisha mabati? Ha? Inakuhusu nini wewe? Peleka mkundu huko. Nikimchangia akiingia Nairobi ulikuwa hapa takataka hii. Wewe unajua tumetoana Pamela wapi? Ha? Ende ulambe mkundu huko. Hii TikTok mnatakanga mtu apotee hivi. Mwanza kusema yeye na venye alikuwa anajifanya when Pamela was fired from Obinna, mlisema nini kabaki? Ha? Pamela akiwa ametukanwa, akiwa ameachishwa kazi kwa Obinna, mlisema nini kumhusu? Na venye alikuwa anainua matako, venye alikuwa na attitudes, hata hakuwa na bamba. Pamela bambangi. Si nyinyi ndio mlisema? Ama sio hivi? Ha? When she was fired from Obinna, mlimwambia nini kabaki? Mlimwambia nini kabaki? I read over the comments. Alikuwa anajifanya, alikuwa anajiona sukari, alikuwa anajiona mwenye so, alikuwa anajiona bibi Obinna, sijui alikuwa anajifanya na kina guest, sijui nini. Wewe msijibo, msijibo. Mnatanga mtu aende Segemnege, mnakuja kucheka baadaye. Right now Pamela ameingia kikundi baya, mimi nasema ukweli. Hiyo kikundi Pamela, they will punish you more than TikTok will punish you. I watch and see. Unaona hiyo group umeingia katikati? Ati mabadi. Utawezana mabadi? Nani ajue kina Popular hii Nairobi? Utawezana mabadi? Hey. Cheza bwana. Utashinda na makeup 3 days bila kuoga. Ukiwa kwa party somewhere in the forest uwear. Mtu akisema ukweli saa zingine saidieni mtu. This girl is too young, 21 sijui 22. She's too young. She's too young. Lakini kikundi ameingililia ni akina AC. Mnajua AC ni akina nani? Hamuna historia. Hamuna historia na kina AC ila ati ameingia na wale mama girlfriend yetu mbili. Wati mabaddies, watu walipiga malaya from 1932. Sasa hivi wametoka. Pamela ndiye anaanza. Pamela, watch out. Mimi nakwambia ukweli. We love you. I'm the one who supported you on TikTok when all platforms were ignoring you. Ni mimi nilikusupport hii TikTok mzima. Hata hiyo Popular haikuwa. Popular was not even anywhere next to you. We, msiniletee. Mimi si wakupangi mtu yote. Mnikohost.
Hii Nairobi wasichana wana aola ni kusema nini kwa Kiswahili? Aola. Wasichana wanadanganyananga sana. Mtu anakudanganya hapo, hana hata mtoto moja. Wewe uko na mtoto ushago. Twende party, umelala sijui kwa nani, umerudi ukalala sijui uko kwa nani. Yaani kazi yenu ni kwendanga tu. Make up na wig, make up na wig, make up na wig, make up na wig, make up na wig. At the end of the day, at the end of the day, unarudi na kuwa mtu blood fucking. Saidieni Pamela bwana. Saidieni Pamela. Sawa? Wakitaka kusema anything waseme. Saidieni Pamela. Ala. Ati wanakutuza nituzi nini? Ni nini wanaitukana? Pamela akifukuzwa kwa Obinna comment section. Sawa sawa. Akifukuzwa kwa Obinna nyinyi wote mlitusi Pamela. Alikunyima kuma. Sawa. Whatever it is, that is how women talk. Ukisema ukweli ati alikuwa anataka kuma yangu. Saidieni Pamela, mimi nawaambia ukweli. She might be going through something. She might be going through something. Saidieni Pamela. Mimi sitaki kujua. I don't miss I'm somebody man. Mimi sina kitu ya lose. Saidieni Pamela. Sawa sawa, help Pamela. Saidieni Pamela hivyo tu. Sawa. Saidieni Pamela hivyo tu. Sawa sawa. Mimi naambia mtu ukweli. Mimi siogopangi mtu kwa nini? Siogopangi mtu, at least umsaidie. Me, I help people when they are alive. Sitajifanya namchangia kwa matanga akishakufa. Juzi alikuwa analia kwa kama anataka kujiua. Obinna alisema hakufukuza Pamela. He laid off the team that were not productive. I watched hiyo interview ya Obinna akisema mbona alitoa Pamela kwa kazi. Akasema alihire watu through charity. Two, aliona he has a lot of people that are not adding value to the business. That is what Oga Obinna said. Sawa? Hivyo. That is what Oga Obinna said. Hakuna kitu kingine. Naandika haya, andika. Sawa? Hivyo. Ulikuwa unamtaka, that is how women behave anyway at the end of the day. That is how women behave. Hata leo asubuhi nimemtext, mwambie nataka cha za leo. Endeni mseme nataka cha za leo. Video ya samosa. Mnikome na samosa yangu. We. Mwambieni awape chance mpaka za leo asubuhi. Mimi simfitangi, hata asubuhi nilimwambia ukweli. Nilimwambia unapotea. Ala. Mimi siogopangi kuambia mtu ukweli. Sawa. Nipandisha pana. Hivi vita si yako, wewe tulia. Akipotea mna support. Mtu akishapotea mnaanza kutusi wenye alikuwa analinga kwa Obinna. Alikuwa analinga kwa Obinna. Si nyinyi ndio mliongeza kuongea ujinga hapa. Mimi nasaidianga mtu, mimi naambianga mtu kweli, enda ujinyonge, enda ujiue. Sawa? Hivyo. Nilikuwa naomba sikasi, whatever they can, that is the only thing they will say. At the end of the day. Sawa sawa. But nimemwambia ukweli, mimi siogopi mtu yote. Ulikuwa unasema ni sawa. Ni sawa. But nimemwambia ukweli. Whether ni simp, whether nilimdinya, whether tulidinyana matukudinyana. That is the truth.
Deep down itamsaidia siku moja. Sasa haiwezi msaidia. Sawa? Sasa haiwezi msaidia, but deep down itamsaidia. Hiyo group ameingia haiwezi msaidia. Group ya kina Popular haiwezi saidia Pamela. Haiwezi. Haiwezi. Hao ni mabuddies. Haiwezi msaidia. Sasa chakula nilikuwa nakula imeisha kwa tumbo. Sawa? Yeah. Hii imeisha. Mimi sipendagi kujifanya hapa mzuri. Mtu akipotea, group ya Mega ni group ya kina mabuddies. Unajua buddies ni kina nani? Hawaogi. Wanaoga after 3 days. Mimi sivitaki mtu. Ambia mtu ukweli ajinyonge na huko, lakini imemsaidia. Anaonyeshana chat zako. Anaonyeshana mpaka ya leo. Mimi nanistua ni. Ushibangi. Huyu nani kwa guest? Ha? Unao kwa guest? Sema. Niambie mtu ukweli anakasirika. Mtu badala ya aone yenyewe hii ni good advice naambiwa, anakasirika nini? Hakuna penye Popular atapeleka Pamela, and I repeat. Hakuna pahali Popular atapeleka Pamela. Watch it out. Just watch it out. Hatazungushwa. Endgame itakuwa ushago. Emily sema. Emily. Anyway, nilifaa kupeana unga. Nilifaa kupeana unga kabla niende Kisumu. Hi.
Hi, Collo uko aje?
Niko poa.
Kabisa.
Niambie.
Yaani unachambo hivyo yote na bado unakula.
Mimi natambwa.
Eh, nimeona chats zako.
Hiyo tatu nasema aje?
Acha nikuwekee usikie.
Ah, nasema tu tatu niko live ya mtu, niseme tu tatu nasema nini? Nyekundu. Shuka hapa. Panisha next. Shuka hapa haraka tatu matako yako. Let us live by the truth. Saidia mwenzako. Me, I am a friend mwenye nasaidianga wenzangu. Nikiona mtu anapotea nasaidia. Ah. Mimi siwezi kaa bila kukula inarudi. Siwezi kaa bila kukula. So ati amesema aje?
Mimi ni mtu akienda vibaya namwambia ukweli. Heri akasirike venye wamekasirika, lakini deep down wanajua. Hata Popular deep down anajua hakuna penye anapeleka Pamela. Heri wabaki hivyo wamekasirika, tumekosana. Lakini siku moja atakuja kuniambia Collo ulisemanga ukweli. Maisha inakuanga hivyo. Siwezi kaa bila kukula guys, I'm sorry. Me I eat for a living. Siwezi kaa njaa ushago nikuje nikaa njaa Nairobi. Ha, mnasema aje? Liza kuhuko. Oh. Tumia upgrade. Okaro. Tumia upgrade. Mimi siwezi tazeka kwa hii maisha. Wa, nitazeke na kina Okaro wako hapa. Aje. Sijaipenda hii kitu, sijui kwa nini. I don't know why people like this thing. Na nipeangi vibes za kitu tamu. Naonaga ni kama nitawet. Naonaga ni kama nitawet. Hawi? Hawi? What are you doing? Hiyo nini umebeba? What is that? Peleka kwa nyumba. Kama ulivyo mwingi.
Ili yambo ni nini? Stand
Why you lying, darling?
Mi nalai nini?
Walitoka kwa Firstborn na Kate. Wazao wamekuja kuwa
Imagine. Wametoka kwa kina Irene Firstborn na Kate, sahii wako kwangu, nonsense.
hawa ni marafiki.
Eh?
Walingano hizi
Is this lady? Queen.
wala.
Thank you.
Ne, nani? We, Joffrey, acha nilete huyu mama huku. Kama unataka kusikia.
Wow. Tumia toothpick.
Sasa kufanya nini?
Unaweza fanyaje by the way?
Karo, thank you.
Joffrey,
Wacha nitoa hii kitu.
Mwambie tu kitu ya helmet a request.
nikitaka kutoa hii kitu ya match, tunatoa aje?
Unafinya hapo rematch, alafu itakuonyesha huko utatoa. Hii kitu ya red ukiifinya hapo rematch itakuonyesha huko juu kaaro ka kuitoa.
Karo, ngoja. Si wewe utoe basi hiyo nini ya. Usidrop. Watu nasema nisikudrop.
Siwezi toa hivyo.
Oh, hivyo, ngoja sasa.
Ambie huyo school bus a request.
Ambieni school bus a request. Ako na live watu. Waambie huo school bus a request.
Anaitwa nani? Red Jack nama?
Muulize, sijui kama alikuwa ananitaka.
Habari zenyu mafala. Hi. Hi Pam.
Hi.
Pamela, nice to see you.
Huyo mama sikuhangaika Kisumu, si arudi tu UK.
Huyu Faladusha anakusumbua? Faladusha anakusumbua?
Wait,
Naweza pata wapi nini? Mayai. Mayai, okay. Asante. I found eggs. Yeah, pick hash. Yeah, I did get us, not hash, us.
Huyu mama wacha tumtoroke. Wacha tumtoroke. Huyu mama ni mjinga kama setani. I don't know what kind of this.
drop what?
Huyu ni nani Geoffrey ulileta?
Huyo mama anakuanga wazimu. Si hata sahii ame
Guy, mbona aniita? Mwambie ni atume request, simuoni.
wacha nimtafute Koro.
Hebu tafuta. Ako na watu kwa guest. Mwambie drop watu kwa guest.
Mwambie adrop watu tumtusi kweli kweli.
Geoffrey, mlikuwa nataka kwenda kuchapa nani mali safi saa hii. Nilikuwa nataka kwenda kwa hoteli yake, kwa saluni yake ni mchape vibaya sana.
Sherry, hi baby.
Atume request aogopi.
Unasema request na kuna watu wapi?
Mwambie atume atoe watu basi kama anataka nini.
Mtu wetu anarandi kitu saa.
Mwambie kuona pia watu kwa guest kama nataka tunue request.
Hi Sherry. Mtu wetu anakuja kesho
Kama kuna
Hey, Kadama, you have a pink lips.
anarandi.
za kupiga kimunji.
Anakuja kesho saa 9. Anatoka US anarandi saa 9.
Kadama.
So ana
Kadama, I love your lips. Naweza kupa munju.
you honey.
Za kupiga kikisi yani kimunji.
Kikisi.
Utanipiga kikisi tena wewe sio lesbian.
Kwani kiss, kwani siwezi kupiga kiss?
Hey, we papira wetu sasa unatuchanganya. Mara unapenda wasichana, mara kesho tena
Ah, ngoja, ngoja, kwani wewe ni straight? Are you straight?
Wewe ulipea Sandra mimba.
Are you straight? I'm not straight, you're not straight, so we can cuddle.
tukando ni malesbian. Hey, jamani.
Joffrey.
Tukando liache jamani guys, kusema ukweli.
Yuko straight na mimi siko straight, so we
Lakini Popular unaonekana ni mtu unaweza staki mtu. Unaweza rekodi mtu.
na niyo nataka kurekodi, ningerekodi watu wengi sana nikawanika. Na sikwangi na hiyo tabia.
Kuna kademu kitambo kalikuwa kana kutongoza Kenya kakuwa na dog. Nilikuwa na kuchungulia. Kitambo kabla ujenge hizi ma online unaanza kuwa famous famous. Kwani
Dem yupi huyo alikuwa ana pesa?
unaweza mshukuru labda aliona sasa klasi yake hawezani. Sasa yeye kazi yake
Ni nani? Ni nani?
Huyu tuendelee kucheza na match kama Kola yuko.
Ngoja, ngoja aliyeongea ni nani? Hebu funguka client, ni nani?
ezi.
Sema, hakuna tu.
Kumbe unaogopanga.
Unajua sisi tufanya kitu, sema bwana.
Huyo ni long long time ago.
But usifundishe Pamela hizi vitu, yeye ajui hizo vitu, amejua wewe kuzaa Na kubeba mimba. Please.
Yeah.
Sijui hizo vitu.
Wala ingekuwa namfundisha angekuwa na date msichana.
Unafikiria watu wangapi wamenikatia hapa madems?
Ndo huyo. Ndo huyo. Cancel ndo huyo.
Cancel, cancel.
Ah, Wafri toa
Cancel, cancel basi.
Jeffrey toa.
tumpandishe. Ah, usitoe.
Ametuma.
Ngoja.
Hebu na mimi nitume. Huyu wameenda wapi? Huyu si hata mimi wanichukue.
Ndo huyo tumtumie request.
Ndio huyo nishamtumia.
Mtumie.
Tunaona tunamtumia akuje hapa.
Answer. Mko sawa?
Mbona uko kwa da kwani hujalipa token? Na saa 8 ya usiku mmekaa na jina. Oh, ndio nakuona.
Si ni wifi yako. Mimi ni mtu ni sawa guys, so mwambieni aende afanye screening. Saa zingine ni cancer ama sio cancer. So si ati nimemdrop kwa ubaya.
Sio like eh.
Fanyishie live na aende.
Huyu daktari amemwambia.
Block eh.
Hebu hadi mali safi.
Kadama.
What are you looking for me like this?
How are you baby?
Wewe hata una shukurani. Hebu kwanza nitumie 50,000 zangu. Nimeanza kudai watu.
Enda huko uombe serikali ya Kenya.
Nimeanza kudai watu.
Ni nini kwa hapo kwa macho? Ulipasuka macho na mwiti. Hebu karibia kamera. What is this? Hala? Kwani nimekumiss mpaka nimepata umepasuka macho?
Gani?
Ah! Kumbe ni piercing. Hey! Soga yake dada na ndevu.
Kolo.
Utakula mananasi ya shilingi 20.
Kolo.
Korowe sasa unakula mananasi
Nyomera Kadama usinianze, Kadama usinianze, Kadama.
We Geoffrey tulia.
Usinianze.
Tulia, nyamaza niongee na Kolo.
Yes, Pam.
Kolo, acha nikwambie, mkinichamba mnichamba at my own risk, but acheni na huu dem. Mjai muona akinifanyia kitu mbaya. Winjo, weri urukode, weri urukidem ni by the way.
Hizo stories zilisha kitambo watu.
Poko timo na gima.
Okay, I am sorry for telling you what I thought was.
Ingekuwa ni mimi nimecomplain, mngesema oh Pama amesema Popo anamfanyia hivi.
Let me apologize. Let me apologize.
Let this girl be.
Let me apologize. Popular, I am sorry for mention. Nikutaje tena kweli. If I mentioned you, I'm sorry Popular. Umejua mimi na wewe tunakuwa marafiki.
Umemesha sahi kwa live yako. Sahi kwa live yako. Usimekuwa live, umedisconnect.
Nimemwambia wewe ni badi na Pamela wezani na wewe hivyo. I'm sorry.
but popular na wewe
I have withdrawn.
No, shida.
toa hizo vitu tuko kwa nyumba, toa hizo moja ndio uongee.
I have withdrawn my words Popular, unakuwa rafiki yangu, sijai kuchamba. I withdrawn my statement. Pamela Eli, I am sorry. Umejua hata mimi nilikuwa nimelewa venye nililewa ile siku. So umejua hii pombe inafikia kila mtu. I'm sorry, okay? Lakini ginini. Bado wewe ni mdogo, okay? So tunakutakia kila mazuri.
Yaani corona
Kadama
Unajua nimuuliza hata sasa umejua unajua let me tell you Kolo, sasa unajua sasa nikikufa mtasema Popular ndiye ameniua.
Geoffrey anasema ni Geoffrey haikuhusu bana. Si unyamaze. Eh? Kwa nataka kuua.
Nasema sasa nikikufa si mtasema ni yeye ndiye ameniua.
Na kwani nani ameua Raila? Hakuna? Kipe mtu ikifika.
Ni Ruto.
Sawa. Otherwise pole. Wewe mnaenda Bondo watu wewe.
Uliza Pop. Oh jamani follow.
Lady Jacqueline ashafika huko ametupresent.
Popo. Nani huyo?
Lady Jacqueline na Obidan wako huko already.
Hapana, Obida hawezi enda juu. This time imemkalia mbaya, kuna birthday. Obida hawezi enda. Otherwise angekuwa kwa mjane. Umejua ako na birthday leo.
Obidan alisema nimeambiwa na best yangu 20,000 ya.
Unaenda kwa matanga.
Eh, nitatoka jioni.
Hawa ni wale wanaenda kuchungulia kutoka mbali, hata hawezi kukaribia kwa tent. Kwani unaenda matanga?
Takataka hii kiti yangu iko reserved. Ndio ni reserved ama preserved? Iko preserved. Yeah, iko some things. It's served ama preserved.
Ni mtu unaenda kuchungulia kwanza kwa watu wanapika chakula huko nje ya watu wenye wametoka village.
Sawa.
Huko ndio utasimamia. Wewe unacheza hiyo matanga
Mbele Kadama. Wewe umeenda matange nani? Ha? I dare you kuja Kenya.
nitakuja kuenda yenu.
Ukikuja Kenya natembea uchi mpaka na town. Kuja Kenya.
Unamwambia kuja Kenya tafute kazi.
Kuja Kenya. Ukikuja Kenya natembea uchi mpaka Nairobi. Kuja Kenya any day, any time. Kuja Kenya. Tukutambue. Wakunya duogo.
Sasa nikwambie mimi kama sijaona watu wananitakia mabaya hawajakufa, siwezi kuja Kenya.
Huyu na Big Daddy hakuna tofauti.
Mkikufa
Hawezi kuja wewe na Big Daddy hamwezi rudi Kenya. Si hata wewe unajua.
Wewe na Big Daddy hamwezi rudi Kenya. Hamwezi bana. Kuja Kenya.
Wewe kufa kesho uone kama
Kuja Kenya nitembee uchi mpaka Nairobi. I swear with my grandmother's grave. Nitatembea uchi mpaka town. Hawezi rudi. Huyu na Big Daddy ni same nini WhatsApp group.
shukuru Mungu ni hiyo mnaniwezeanga, hakuna kitu kingine mnaweza niweza.
Geoffrey, kuja Kenya nikupee hata kazi moja tufanye kazi.
Hapana.
Sasa mimi
Hawezi. Atakuja aje? Atakuja aje?
ninaweza kuja, usifikirie Koro siwezi kuja, naweza kuja, sina
Hawezi. Yeye na Big Daddy hawezi rudi. Wao wakiwa Yaani, Pamela, unaenda nchi nyingine unaenda kufungiwa huko. Hiyo jiga siwezi fanya.
Mimi nilishauliza Geoffrey kama huko penye wako watu wote wako normal ama wako normal.
Hawezi rudi Kenya guys, hawezi. Geoffrey hawezi kuja Kenya. He's not allowed to travel anywhere, even Big Daddy.
Umejiuliza kwa nini siwezi rudi?
Ah, hiyo naye hiyo kitu huwa inaniuma sana. You are becoming a slave in a different country. Hiyo kitu inaniumanga sana.
Sasa unataka nikuje nikuwe celebrity Kenya ya ujinga?
Tukuja Kenya bwana.
Koro mimi nakula nalala sirauki. Wewe utateseka kuenda kudrive kulipa
Sasa nani anarauka? Nani anarauka?
Ni mantu unakwanga unalipa nyumba ama ulipi?
Si mimi nalipa nyumba, wewe pia unalipa, wewe labda ulipi.
Sijawahi jua nyumba inalipwa pesa ngapi? Mimi sijawahi jua, uliza watu wa Germany. Geoffrey, sijawahi jua hii nyumba inalipangwa pesa ngapi?
Useme na English yana huko jamani Geoffrey.
Wachana hiyo Kayore. Mimi hapa hata nikishauti hivi sijawahi jua nyumba ya hii ya serikali inalipangwa how much.
The government pays everything for you. Yeah, it is true.
Nalipiwa na government. So Geoffrey pia wewe pia usidharau watu wetu uko
Na serikali.
Wacha nichungulie uchali Pamela dakika moja nimuone.
majuu. Chalima Geoffrey chungu. Hi Mad. Hi Madaf.
Hi too.
You good?
I am good. Where are you from?
I'm from Kenya.
With camera. Don't come with
Kenya. Okay.
Yeah.
usimjibu
I'm from Somalia.
Hi madam.
Are you single?
with camera.
Hawa wananga nguvu za kiume, hawa wanga wengi.
Yes, I love Kenyans.
Come with camera.
Hawa wanga wengi.
Gio and you, Gio and
Come with camera.
Colines. Where are you from?
From Mkundu.
I am from
Come with camera. No camera, no talk.
What do you say?
No, he needs you to open your camera.
No, I am in the toilet.
Okay, go toilet. Go. Go from us. You show people you look
Hajakuwa choo.
Don't
Hajakwambia vizuri.
like someone and go.
abuse me, brother.
Even English you don't know. Go.
Don't abuse me. Don't abuse me, okay? Don't abuse me.
Okay, go, stupid.
Why you abuse me?
Go, please. We don't need problem with your small.
He's mad, madam. She's mad, please. He's mad. He's not taking the pill. So.
Okay, you can go.
Lakini what did the government of Germany do to Geoffrey?
No, I'm not mad. I am not mad.
Geoffrey anakuwa na makasiriko 24/7.
Please.
Oh God, you kwa nini siatoke haki mimi?
Gio, are you crazy?
Ni wewe ndio umemleta.
Gio, are you crazy? Are you crazy?
Si wewe ndio umepandisha peke yako.
You can go, please.
Gio, are you crazy?
Ati si amesema kijana mcute anakuja.
Si yeye amepandisha, pambana na hali yako.
Yeah, he is.
Charaza.
Why is he like crazy? Why?
Geoffrey usishuka tuache na huyu jamani, wewe ndio umemleta.
He is Kadama.
Pamela, wacha nitume ghost baadaye because
Lakini Geoffrey kuna shida gani? Unajua Geoffrey ni huyu Geoffrey.
No,
wacha nitumie Pamela.
Niko shule Geoffrey yao. Tuonane usiku.
Uko wapi? Nataka niwagonganishe, mi nataka watu wagongane. Nataka
Request, okay. Geoffrey, wewe usituletee wanaume hapa alafu unatuacha na yeye.
Na Geoffrey anarudi aje?
sasa, huyu ni nani yake ananisumbua?
Nikiwoi. Kadama.
Tunaenda wapi?
Kadama, we are sorry. Umejua guys, Geoffrey hawezi safiri Kenya. Okay, he cannot leave the boundaries of that country. Ni kama Big Daddy. Ni kama tu Big Daddy. Big Daddy hawezi kuja Kenya. Okay? Hawezi. Serikali imekata, so watu kama kina Geoffrey wanapewangwa free houses. That is why anahamanga from one house to another. The shelters. And mimi sijui vinyi. Yaani ning'ang'ane Kenya alafu niende nifungwe nchi nyingine.
Nani, wacha ni block you msichana.
Ah, umeleta Cindy baby. Atadrop akiona kweli.
Ni nini mnani co-host na huyu mchawi? What is not happening?
Wewe umwachie.
Amekuchapa.
Mchawi, unanifanyia nini?
Wewe nikome, nikome, nikome.
Niko Kayole.
Uko wapi?
Niko hapa kwenye tunakulanga nini inaitwa aje? Ugali.
Pale Vicente ama wapi?
Eh, Bicenta.
Tunaenda wapi?
Nikuje.
Pamela, ang'o madhi mbele? Wawuok ane oko.
Ai, hapo si pe tunakulanga ugali.
Hebu shika hii.
Haikangi hivyo.
Hi babe, nimepata miss call yako. Unasema?
Geoffrey, what's up?
Anataka kutusi Cindy, anataka kutusi Cindy.
Geoffrey, uko na lips poa.
Ngoja usikie. Anataka kutusi Cindy. Ngoja usikie.
Sinaangalia habari yako, ameenda kwa vibanda na ako na hali ya. Hii ndio Pamela unaniambia nirudi ama kuna kitu?
Rudi tu Kenya. Geoffrey, acha nikwambie Kenya chakula za vibanda ni tamu kushinda anything. Hata mimi napenda za kibanda.
Ayo huko Pamela unaweza kuja na kasumu umwagilie na uniache nikufie hapo. Huku huwezi.
Mimi siwezi kukuharibia.
Mimi kitu ya kwanza nikirudi Kenya lazima niende kwa Koro because ni wai msaidia.
Wewe unaongelea hali na umejua Geoffrey hata ukuje Kenya huwezi fikia maisha ya Cindy. Si wewe unajua hiyo ni fact.
Mimi
Hata urudi Kenya ukae Germany miaka ngapi, urudi Kenya huwezi fikia maisha yake.
Pamela, Pamela, I want to tell this guy, he think I'm stupid. Mimi ni Geoffrey na mtazidi kupendwa. That's light. Ask people, they know me. Private.
Mnasema aje Pam?
Mimi Koro upendwa naturally.
Niambie.
TikTok.
Uko wapi?
But you see, upside down, what I tell you.
Niko Kayole, nyathina graduate.
Kwa yule gani hiyo ni I nini?
Oh. Kwani si leo ni nini? Kwani wana graduate leo na leo ni holiday?
Si ilikuwa holiday jana walifaa wa graduate.
Mimi analipa nyumba, mimi nikiingia Nairobi silipi nyumba.
Oh, jana ndio ilikuwa holiday. Oh, yeah. Hiyo ni shule gani?
Pamela, huyu Koro ananifananisha na watu.
Yes.
Mimi nikiingia Nairobi nilitoka nikilipa nyumba, but nikirudi Kenya silipi hao Nairobi, wachana Kisii.
Sisi ni sawa basi, mimi nataka kutoka tu live sahi.
Geoffrey, we ng'ang'ana tu Germany manzi.
TikTok because watu hata hawataki wawatch.
Tena graduation imeanza?
Bobby wametupa wewe
Hata inaisha bebo ma dong en mar nyithindo matindo.
Ah, hiyo ni si ukifika pale tukule uniite.
Koro analipa nyumba na mimi siwezi.
Ndio unitambe.
Kwawuok tang' nanyisi.
Sawa, lakini nikikuwa kama leo sana adwa dhi dala godhiambo.
Ay.
Yeah.
Wajaluo wanafikirianga wako nayo na wako.
Sasa Geoffrey ameenda wapi? Ah, amerudi. Eh. Geoffrey ni aje? Wenyewe nakuanga nimekupenda.
Koro wacha ni
Hello. Poa.
si kwa nini mtu ananipigia.
Eh, si utakuja tu.
Koro tulikuwa na mchango, wacha tuendelee na mchango yangu.
Oh, unachangiwa nyumba ama?
Ah, sasa inachangiwa ya kwenda vacation. Watu walikuwa nachanga, tulikuwa tumefika 170,000. So guys, turudi kwa mchango. Thank you Koro.
So unaenda vacation nchi gani?
Nenda Spain.
Ninyi. Azifu unaweza toka hata boundary ya Germany, hata kwa border.
Haina shida, siwezi toka. Tunaendelea kuchanga, tumefika 179.
Geoffrey, ukikuja Kenya natembea uchi mpaka town. Ukikuja Kenya.
Lakini wewe shetani na mchawi na umetumwa na kumaanina za mdomo zako, nimekusaidia mpaka mbele wala nyuma una asante. Kumaanina na mdanganya hivyo, tumechangisha ndiye asikie wivu.
Hakuna kumpea amani. Lazima uonyeshe adui wako. Hebu nijaribu kupaka hii kitu hapa. Kuna mtu aliambia nianze kupaka hapa.
Yes. Hi, Joffrey.
Haki, kuna mtu ananipigia na nisumbua.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Hi, Joffrey.
Hai.
You know I love you since I can you guys shut up? I love you so much. I swear mi nakupenda sana na watching hizo comedian zako na watching video zako. Like I don't know, but I really love you for the sake of God.
Wewe ni Mkenya?
Eh, mi ni Mkenya.
Wow. Hebu nijifute hizi vitu nilikuwa najipaka hapa kama nimesahau.
You don't look like Kenya.
Yeah, he is a Kenyan actually. He's in he me I
You. He's acting like a.
I thought you are not a Kenya.
okay. Hapana, mi ni Mkenya.
Are you a girl?
Watu Msomalia, hao ni watoto wako?
Hapana, mabrother zangu.
Yes. Good.
Na kwa nini wanasema hivi? Wow.
Anasema no, idinka. Waa ogahay asa uu yahay iska dhigdhiga laakiin ha ka naxin.
Wewe ni Msomalia nyingi.
Yeah, mi ni Msomali naishi Nairobi.
Lakini shetani na lakini wewe msichana unaniongojea dakika moja. Huyu msichana yake unanipigia pigia nini? Mimi ni mama yako. Kuna mtu ananisumbua sumbua tukiongea na wewe, nimeenda nimemblock.
Xaggaada
Wewe mimi nimestuka kukuona wewe ni Mkenya unajua Kiswahili. Nilikuwa nafikiria wewe ni Mwarabu Arabu huku Wahindi Wahindi.
Ah, hapana, mi ni Msomali naishi Nairobi, nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa. But lakini
Tunaenda kupiga kura Borana. Borana huko ndio naenda kampeni huko.
but mi si Borana.
Eh, wewe ni Msomali. Unakaa Isiri.
Ah, nakakeleleshwa.
Wewe basi
Ninkan احترمك أنا he's your biggest fan.
No, I am his biggest fan.
Yeah, it's like
أسوي الله.
You know, this is my small account.
wallahi lazima nikwambie tu.
سيف خالد.
I let me tell you very good English.
سيف خالد خالد. سيف خالد.
Just wait.
Hag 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 Firi, go there.
Ah, vile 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 ndio hapo. Asante.
Okay.
Wewe. Mimi nilikuwa nafikiria by the time.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.